I say, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Mitambo, ni graphics designer, lakini pia motion designer, video editor, lakini pia ni website designer. Japokuwa nimefocus zaidi na graphics design pamoja na website design. Ndio sehemu mbili ambayo nafanya kazi zaidi. Lakini pia hata kwenye website design nimejikita zaidi kwenye company profile design, proposal design, nimejikita pia kwenye magazine design pamoja na logo design. Hivyo ndio vitu ambavyo navifanya. Mara nyingi sana hizi poster design, flyer, brochure sifanyagi sana. Sasa kitu hivyo vitu ambavyo navifanya, lakini pia kwenye website design huwa ndo nafanya kila kitu, waga ndo nimebase zaidi kwa sababu ndiko waga nakuwa na amani zaidi nikiwa nafanya kazi hizo. Sasa hata wewe naomba nikushauri kitu kimoja. Wakati unahitaji kujifunza hivi vitu, kama unataka ujifunze graphics design, basi kwanza chagua niche yako, yani uchague eneo ambalo unataka uwepo. Kwa mfano labda unataka uanze kuonekana kwa kutumia labda wewe una design labda flyer. Unachagua kama vitu vitatu vinne, labda flyer, business card, logo na kitu kingine kama vitatu au vinne, labda unachagua logo, poster, labda na business card. Hivyo ni vitu ambavyo inabidi ujitangaze zaidi huko, lakini pia ufanyie kazi zaidi uweze kuvijua namna ya kuweza kuvidesign in a professional way. Hapo ndipo itakuwa automatic, baadhi ya kazi zitakuwa zinakufuata zenyewe. Kuna mtu atakuja kukuuliza unafanya na kitu fulani, unamwambia ndio kama unakijua, kama haukijui basi itakuwa unaweza kumpa mtu mwingine na kisha ukawa unajifunza. Ndivyo inavyokuwa. Lakini kitu kingine ambacho nataka kushauri, hakikisha unakuwa na mentor. Inasaidia sana wakati unafanya hizi kazi, una mtu ambaye unaweza kumuuliza kwamba bwana, kuna ABC naweza kufanya vipi. Hiko inakuwa ni kitu cha msingi sana. Huo ndio ushauri wangu wa leo. Kwa hiyo ni karibu sana kwenye Onpointgraphics channel, hakikisha umesubscribe, lakini pia una comment, una like, una share ili mradi tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asante sana na nikukaribishe kwenye YouTube channel yetu ambapo tutajifunza vitu vingi zaidi. Asante sana na kwaheri.